Kupangisha, hauna muda wa kupangisha, ni wa milele. Mmesikia watu wakisema hivyo, sio? Kwa sio wa kupangisha, sio wa kukodisha, sio wa kuuza vile vile. Ukiuza kuna bei ya manunuzi, kuna bei ya kuuza. Mkataba huu hauna bei ya kuuza. Kwa kilichofanyika kimsingi, rais wetu amebinafsisha bandari kwa Waarabu wa Dubai. Ni mkataba wa ubinafsishaji, tumewakabidhi wao. Ndio maana hauna ukomo, na ndio maana hauna bei ya manunuzi wala bei ya kukodi. Mnanifahamu? Mimi naamini Rais Samia pamoja na kwamba Magufuli alisema ukikodisha bandari moja kwa wageni kwa miaka 99 una kichaa, mimi siamini kwamba huyu mama ana kichaa. Magufuli alisema hivi, alikuta mkataba wa Kikwete na Wachina juu ya bandari ya Bagamoyo, Wachina waijenge waiendeshe miaka 99. Magufuli akasema huu ni ukichaa, huyu mama amegawa zote. Sasa mimi siamini kuwa ni mwenda wazimu, siamini hivi. Nachoamini ni kwamba hilo genji alilopewa hilo, hicho alichokipewa hicho kitakuwa kikubwa sana. Kuwapa yote hii, nyie mnafikiriaje? Mnafikiri ametoa tu kwa mapendano eh? Mnafikiri wamepeana tu kwa mapendano eh? Mimi nafikiri wamehongwa sana na CCM hawa. Magufuli aliposema ni kichaa kuwapa Wachina bandari moja, ni kichaa kuwapa Wachina bandari moja, CCM wote walishangilia, wakamwita Magufuli mtetezi wa rasilimali za nchi. Mnakumbuka? Wa CCM hawa hawa wanamshangilia huyu mama sasa kwa kugawa hizi bandari kwa Waarabu, wanasema analeta uwekezaji. Hawa CCM ndio hawana akili. Mlishangilia Magufuli aliposema ukigawa moja ni kichaa, mnashangilia huyu aliyegawa zote. Wana akili timamu? Hawana, hawana. Kama wangekuwa nazo wangemwambia huyu mama mwenyekiti aliyekutangulia wewe alikataa kugawa bandari moja, wewe umegawa zote. Alisema ukigawa moja ni kichaa, sasa mama wewe umegawa zote, tukuiteje? Wangefanya hivyo wangeonyesha wana akili timamu. Walimshangilia Magufuli kwa kukataa, wanamshangilia huyu kwa kukubali jambo lile lile alilolikataa Magufuli. Hawana akili timamu. Kama wana akili timamu, na wao wamehongwa sana. Mnanifahamu? Halafu wanasema hivi, ukimsema mama kwenye hili mnamsema kwa sababu ni Muislamu. Hili jambo lina, kuna msikiti wowote hapa eh? Kuna habari yoyote ya Kurani kwenye huu mkataba eh? Kilichopo ni biashara kichaa, biashara kichaa. Huu mkataba ni biashara kichaa. Tunapiga kelele kwa sababu ni biashara kichaa. Sisi hatukupiga kelele juu ya Mkapa. Mimi nilipiga kelele, niligombana na Mkapa kesi yangu ya kwanza. Mimi nimeona gereza mara ya kwanza Mkapa akiwa rais, juu ya Bulyanhulu, wachimbaji wadogo wa Bulyanhulu, mnanifahamu? Na niligombana na Mkapa vibaya sana, nikakamatwa, nikashtakiwa, nikakaa na kesi miaka 6. Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mie. Mbona sikuambiwa kwamba unamshambulia Mkapa kwa sababu labda mmekosana kanisani? Si wote wa Katoliki eh? Akaja Kikwete. Kikwete alikuwa mtapanya mali Wanaiba hela kulia, kushoto, juu, chini, mbele, nyuma. Rais Kikwete na serikali yake walikuwa walafi ajabu. Hatukumsema Kikwete, tulimsema Kikwete vibaya sana. Na kwenye haya masuala ya uchimbaji, ya wachimbaji wadogo wadogo, Kikwete mimi alinipa kesi Nyamongo. Waliua watu Nyamongo nikiwa mbunge, watu nikaenda nikalazwa gerezani, nikashtakiwa kesi ya pili na Kikwete. Ya kwanza ilikuwa ya Mkapa, na baadaye nikapata mbili zingine za Kikwete. Alikuwa Muislamu. Tulimsema Kikwete sana. Kwenye orodha ya mafisadi tulimweka. Hakuna mtu aliyewahi kusema mnamsema kwa sababu ni Muislamu. Mnanifahamu? Akaja Magufuli. Magufuli tulimwacha. Magufuli hatukumsema. Mimi nilimsema ndani ya mwaka mmoja kanifungulia kesi 6. Nimekamatwa mara 8 mwaka huu. Sasa mahakamani mie mjanja kweli kweli. Mahakamani mie mjanja kweli kweli. Sasa wakagundua mahakamani huyu hatumwezi. Na hizi ngazi hizi. Nikapigwa pigwa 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 pigwa. Sawa sawa. Na hata hiyo haikuwezekana, kafa yeye, mi bado nadunda. Lakini hakuna mtu aliyetuambia kwamba mnamsema Magufuli kwa sababu mmegombana kanisani Mkatoliki mwenzenu. Mnanielewa? Hawana hoja. Tumewakaba, hawana hoja, wanatafuta vihoja. Udini, mara nini, hamna. Mkataba kichaa ni mkataba kichaa. Huwezi ukaufunika kwa maandiko matakatifu. Huwezi ukaufunika kwa dini ya Mtume. Mnanielewa? Kwa hiyo ndio habari ya bandari zimekwenda, zitarudi tukimalizana kwanza na nani? Tusipomalizana na CCM hazirudi ng'o. Mnanifahamu? Kwa na bandari zetu kurudi inategemea uwepo au kutokuwepo kwa CCM. Ikiwepo madarakani hazirudi, na waapieni. Tukiwaondoa zitarudi. Mnanifahamu? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimalize. Niwaombe tena, kama huna kadi ya Chadema shilingi 2500 hapa hapa, utapigwa picha, utaandikwa maelezo yako yote, utapata kadi yako hapa, ili tuwe jeshi kubwa. Nchi hii inahitaji jeshi kubwa la ukombozi ili tuweze kuikomboa. Sawa sawa jamani, mmenielewa Guta? Mmenipata sawa sawa? Basi mimi nawashukuruni sana, nawatakieni kila la heri, nawatakieni.